Sanaa kwa Sana Album Reviews, karibu sana to yet another episode ya hizi reviews nimekuwa nikifanya under the MWE, which ni the Music Writer Exercise, which ilianzishwa na a music critic wa America anaitwa Gary Suarez. Imekuwa ikirun for 5 years. This is the sixth year, nimeifanya since 2019. Hii ni my third year kuifanya. Idea ni skiza an album a day each day of February, album hujawahi skiza before, alafu andika a tweet about the album. Nimekuwa nikifanya Kenyan projects peke yake, na besides the tweet reviews nakuwa nafanya at the end of the day, I am also, after my first listen of a project, nafanya my first listen review of that project. Nimekuwa nikifanya since the beginning of Feb, na nilisema hizi videos nazirelease in March, so leo ni 7th February, and kama umeifuata from the beginning unaiwatch on 7th March. If not, kuna 6 more preceding reviews ningependa sana uone. You can do that after kuwatch hii na ufollow the journey through. EP nimetoka kusikiza a few minutes ago ni by the one and only Jumadi na inaitwa Ere Yo. Ilitoka 20th October last year as the 7th project I am doing under this challenge. Na it's a Sunday morning, it's 1:21 a.m. na it's raining outside. Hakujakuwa na mvua but it's raining, na different environment, niko place tofauti, lakini kazi bado inaendelea regardless, kazi bado inaendelea. So Ere Yo, a beautiful, a beautiful, a beautiful EP, an amazing project. Unaweza feel the artist alikuwa na a direction akifanya hii kazi, alikuwa anajua where angetaka kupeleka the EP, na alikuwa anajua what she wants to say, and that's what she does kwa the project. Na nilikuwa na the privilege ya kuinterview Jumadi in 2019. Hiyo interview iko up on my blog. Nita make sure nimeka the link to the interview kwa description hapo chini, so pia hiyo check it out. She gets into this EP very very powerfully. Ukiangalia the intro yenye it's this vocal song, purely vocals, hakuna instrumentation, quite a powerful song, quite powerful expression. Na anaanza na kuuliza where is the way, ama nyoyo na natafuta njia. Hiyo ndio the constant theme yenye unaona ana deal with kwa EP yake, her debut EP. And so kuna hii theme ya searching, kuna maudhui kuhusu purpose, kuna maudhui na the concept ya home na the idea of home, na pia kuna the idea of peace yenye anatafuta all through the project. So kuna questions that anajiuliza, so kuna pia aspect ya self reflection yenye tunapata kwa her debut project, which ni very impressive for a debut project, na ni introspective. And mostly when you go that way, you rarely get it wrong, cause ni kitu sentimental na ni kitu personal unazungumzia na una address na una express. So it's a really engaging way ya ku introduce people to your music. Of course, ukiangalia ngoma kama Nyarnam, which is the seventh song, Iwala Wala, the last song kwa the project, which is kuhusu relationships, and Aluoro, hizi ni ngoma zilikuwa zimetoka before and they were on her SoundCloud even by 2019 zilikuwa zishatoka. And then ngoma kama Sakalo ni kitu nimeona akiperform kwa shows na concerts, and I'm sure pia kuna other songs alikuwa ame perform before kwa different shows na different events, na ame put together a beautiful project, a beautiful EP that imefika mwisho, na nilikuwa najiambia this is such an amazing musical experience. Nimeenjoy kusikiza the journeys zenye anatupeleka, which could be pun intended, cause ye mwenyewe pia ukiangalia the artwork of the project ako on a sort of journey, and Ere Yo ni njia iko wapi, anauliza hilo swali not to anyone else but to herself. Na nimesema ina focus sana on self reflection, so kuna hiyo perspective, anajiuliza swali njia iko wapi, and akona questions, na that starts From the introduction, because the intro in brackets ni amanyo yo, I am searching na natafuta njia. So kuna hiyo concept ina run through, and that's the underlying idea yenye she's going with kwa the project. And still on questions, kuna kitu kama lini utapenya, kuhusu yako kwa msanii na mama, baba, kaka, dada kuuliza utapenya lini. So ako in this introspective mood na state of mind where she is looking at herself deeply and anauliza maswali kuhusu career yake and understanding where she will be, where she will go, na ni lini utafanikiwa kama msanii na ukuwe msanii mashuhuri na msanii wa kutajika. Kuna hiyo, and then Sakalo, time inapita, things are changing, times are changing. So ukiangalia kuna such an interesting development na a deliberate development yenye anatuset for na anatupeleka kwa safari fulani yenye anauliza maswali kujiuliza, lakini pia anatupeleka kwa hii journey pamoja na yeye. So si ati amekaa somewhere na iko isolated, but anatu bring along katika safari yake. Na ndio nilikuwa nasema nikirefer to the artwork, pia ako na journey, amekaa njiani mahali chini, ana look further away. Alafu pia kuna bag yenye iko pale next to her, which I'm assuming ni her luggage and her properties zenye amebeba with her on this journey. So just the symbolism yenye iko hapo with the bag and the concept of journey na hiyo motif ya safari, unaona anaicarry through the entire EP, through the entire project. So kuna this first four songs hadi Ere Yo, the title track of the project, where ni maswali after maswali na constant reflection, constant introspection, akijaribu kuunderstand reality yake na kuona kwenye anaenda, where is the way, where is peace, happiness iko wapi, home ni wapi. Na nilimention earlier hiyo idea ya home pia ni concept ana delve into na anajaribu kuunderstand na ana dissect sana. And then now from Jangolo to Aluoro Er Nyar Nam, unapata a different sort of thematic, not thematic concern necessarily, but a different sort of energy around that segment of the EP. So kuna a twist na kuna a shift in the energy na in the mood, because kuna mood ya, kuna ni kama amepata answers to certain things kwa hiyo segment, na mood yake definitely because of that inabadilika. So kwa Jangolo kuna aspect ya dance and kuna happiness na kuna calm na peace yenye iko pale. Aluoro iko na a duality because the word itself inamaanisha naogopa, nahofia, I fear. Lakini so kuna hiyo because anapendwa na kuna again the happiness aspect yenye iko kwa the preceding song, na kuna some peace na some light yenye tunaona kwa the song, kwa the love song, lakini anaogopa kupenda na kuna hiyo fear, the underlying fear kwa hiyo ngoma. But at the same time kuna the bright aspect, the brightness na the light aspect ya the song. And then Nyar Nam pia, which is this daughter of the lake, daughter of the sea, daughter of the waters. And something I'll mention kwa hiyo interview tuliha nikikumbuka, ilikuwa about ye kukuwa na these elements za earth na water ndani yake. So you can see that coming out, but the idea ni anasema Nyar Nam Erobiro ndo huyo anakuja, ndo huyo anakuja home, amekuja dala, amefika nyumbani. So kuna hiyo sort of answers na clarity yenye unaona kwa hii segment ingine of the EP after having these questions hapa earlier. Na the main question of the project ni where is the way. Hiyo Ere Yo ni ana find a point where anaweza kuijibu na anafika nyumbani. This is the daughter of the lake, both physically na both figuratively. Ukiangalia where she comes from, from the lakeside, alafu also figuratively kukuwa able kupata home na kugo into her element na kugo back into herself, besides the fear aspect yenye ilikuwa imeletwa before because of the love part yenye alichoose kuzungumzia. Then Iwalawala also goes back to love na kusema, akwambia huyu msee, "Stop bluffing, stop playing with me, cha kunisumbua kichwa, cha kunipitishia muda." The qualms naweza sema nimekuwa nazo ni the intro.
It's purely vocal, amazing. Napenda how amelea the vocals and the BGVs kwa the project ziko very deliberate na zimefanywa poa, zimewekwa where they belong, which pia kwa Ere Yo unasikia the same, some interesting BGVs in the entire project. Such a beautiful folk EP that we are getting here from this artist. Na kama wewe ni fan wa world music, ini project utapenda sana, na kama unapenda traditional songs, kama unapenda folk music, this is a project utaenjoy sana. Na pia if not, it's something worth kucheck out regardless. But so now kwa intro uko na the highs na feel ni kama the mastering of the highs haikufanywa vipoa sana, and so kuna an aspect where zinaenda sana to you as a listener. So hapo kwa the highs kwa the intro na feel zingefanywa better. Alafu kuna this sort of vocal expression and vocal performance yenye anatumia through the entire tracks. Depending on how you feel about that, they could be, inaweza kuwa unaweza feel ni kama overdone ama overused, or unaweza feel ni kama it's a technique yenye ametumia kwa the songs. The other qualm ni Iwalawala, which nimesema what it's about. Una feel ni kama ingekuja either before Aluoro ama after Aluoro, because kwa track number 7, which ni Nyarnam, tayari ako at home. The daughter of the waters amereturn home na amefika nyumbani, amefika Dala. Ile peace amekuwa akitafuta kwa the preceding songs ameweza kuipata na anaizungumzia, na kuna hiyo calmness kwa the song. Then you still go back to Iwalawala, which ina distort hiyo idea na hiyo journey tumekuwa on hadi that point in time. So Iwalawala, which is the last song, na feeling ingekuwa better off as track number 6 before Aluoro ama track number 7 after Aluoro, ndio saa Nyarnam imalizie, because iko na the climax, iko na the resolution that finally na hatimaye ameweza kufika nyumbani na amepata kile ambacho amekuwa akizungumzia na akitafuta through the entire project. Kando na hayo, beautiful work toka Jumadi, kazi safi sana. Nimerecommend, enda uisikize, sikia the amazing music that ame create, beautiful songwriting, beautiful singing. The songs develop very well from start to end. Anajua what she wanted to say and she said it very well, and pia the project imekuwa produced vizuri. That's it for my review ya EP ya Jumadi Ere Yo, which ilitoka last year. Kama umefika this far with the video, nilikuwa nasema earlier kuna other reviews, 6 reviews nimefanya before this one, enda uzicheck out, alafu ufollow na hii journey, subscribe pia ndio uendelee kupata the notifications za the other reviews zenye zinatoka in the other days of the month. Na asanti sana kwa kuwatch. Niambie kama umesikiza the EP na maoni yako kuihusu na anything else you think about the project. Asante sana kwa kutazama.